Tunajua kwamba swala la elimu ni swala muhimu sana ukizingatia katika kaunti ya Mombasa. Pengine tu tukianza na swali letu la leo, kiwango cha elimu katika kaunti ya Mombasa kikoje kwa sasa ikilinganishwa na kipindi cha kabla ya ugatuzi, hasa kwa upande wa ubora wa elimu?
Naam.
Je, Mombasa vijana wanasoma?
Tumepiga hatua gani tunaweza kusema Mombasa County?
Ehe, ndiyo.
Mimi naweza nikasema hizi hatua za ugatuzi ambazo kwamba zililetwa after constitution ile ya Kibaki 2010 lilikuwa ni wazo zuri sana, na wale waliokalia constitution kama hii kupatia majimbo kama haya katika nchi yetu ya Kenya 47 counties ikihusishwa Nairobi County, lilikuwa ni wazo adhim au lilikuwa ni jambo zuri sana.
Naam. Ndiyo. Naam.
Tunaweza tukasema devolution au magatuzi yamezaa matunda mengi sana, hasa katika swala la education.
Ndiyo.
Utapata zile ECDE tuseme ambazo kwamba zilikuwa mara nyingi zinategemea national government, sasa hivi zinategemea county government, zimepiga hatua kubwa sana. Ni kipindi ambacho kwamba Mheshimiwa Joho ambaye kwamba ni waziri wa sasa hivi alidihudumikia kaunti kama hii au alihudumikia kaunti kama hii, na tukapata kwamba kuna ECD nyingi, kuna progressive nyingi ambazo kwamba zilifanywa wakati wake katika kuendeleza huu mtaala wa elimu katika kaunti kama hii.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mbali na hapo, utapata kuna model schools nyingi ambazo kwamba zilifunguliwa wakati wake, na kuna zile ambazo kwamba zilikuwa hazikumalizika, amekuja kuzimalizia His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir.
Ndiyo.
Kwa hivyo tukasema, mimi ninazungumzia tu upande wa education bila kugusia, utapata course general kama ile ambayo kwamba labda ukiingia ndani ulikuwa unapata kwamba inatoa harufu, lakini kwa sasa hivi after gatuzi tu Joho walipokuja, wacha kwamba sasa Abdulswamad amekuja chini, utapata hospitali kulikuwa kuna mabadiliko makubwa. Mbali na kwamba sasa hivi His Excellency Governor Abdulswamad amekuja, utapata kuna implementation kubwa sana imefanya katika hospitali zetu.
Ndiyo.
Upande wa education twajifahiri kwamba sisi mandate yetu ambayo kwamba tulipewa na constitution ya 2010 ni ECD na vocational training colleges peke yake. Hiyo ndio ilikuwa mandate ya counties ambayo kwamba ilipewa. Kugusia hapo ni kwamba shule zetu za chekechea, shule zetu za vocational training, kuna mabadiliko makubwa sana yamefanywa baada ya gatuzi kama hii kuletwa katika kaunti kama hizi. Ukilinganisha na wakati uliopita, watoto wale waliokuwa wanaenda ECD labda wanalipa fees katika ECD kama zile. Ni mmoja wapo mimi kama waziri wa education nilipoingia katika ofisi nilipata watoto wanalipishwa fees katika shule kama zile. Lakini kwa sasa hivi after gatuzi kama hii, hasa His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir kuingia katika uongozi, kwa sasa hivi natoa uhakikisho kwamba hakuna shule yetu moja ya chekechea, even a single school. Sisi tunamiliki 97 schools in Mombasa County. Hakuna shule hata moja kwa sasa hivi wanafunzi wanalipishwa even a single cent. Hivi nikimaanisha nini? Labda watu wanaweza wakasema kwamba labda kuna upungufu, tumeprovide textbook ndani yake, tumeprovide exercise book ndani yake, tumeprovide equipment katika shule kama zile. Mwisho ni swala kubwa ambalo kwamba linakuja upande wake, tumeandika pia walimu wa kutosha katika mashule yetu. Gatuzi kama hii naweza nikasema hivi kuja, tumefungua model schools nyingi sana.
Ndiyo.
Nikimaanisha model school ni zile shule ambazo kwamba zinajenga kwa mfumo wa kisasa. Latakiwa lieleweke, Madam Farida, kwamba tuko kwenye mfumo wa competence based education ambao kwamba ilikuwa inajulikana kama competence based curriculum.
Ndiyo.
Huu ni mfumo wa vipaji ukitafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili chetu cha Mombasa au kwa lugha ya Kiswahili sanifu. Mfumo kama huu sisi Mombasa County tumeupa kipaumbele. Walimu wetu wamepewa training za kutosha. Kwanza lieleweke, hatujaandika walimu wetu kiholela holela. Kila mwalimu aliyoandikwa kwa Mombasa County ako na Teacher Service Commission number, ako na TSC number, kwamba tayari huyu mwalimu amequalify na amepewa kile kibali cha ualimu.
Okay.
Kwa hivyo swala la kuboreshwa masala ya education katika Mombasa County tunaweza tukasema twajivunia kwa sasa hivi kwamba education Mombasa iko sawa. Shule zile ambazo kwamba tulizikuta na tulizikuta katika hali ngumu, hali taabani, tumeziboresha kwa kiwango kikubwa sana. Naweza nikasema ECD zetu utapata kuna tofauti kubwa sana katika ufundishaji, hata katika equipment.
Utapata ziko mbele zaidi kushinda ile primary level grade 1 na grade 2, kwa sababu ya miundombinu na His Excellency Governor alivyoweka kipaumbele priority zake katika swala la education.